Inaniliza ndani ya maisha ya bongo, macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde.
Hi.
Sawa, fresh vipi?
Safi, mambo.
Ah, poa.
Vipi?
Alafu kizingatia huyu jamaa kaja kazini hapa kazini kwetu kaja juzi juzi. Unanisikia kweli mzee?
Eh?
Unanielewa ninachozungumza?
Kwamba
Sasa mbona kama uko sawa? You're not happy about this? Lazima kwa kweli. So unajua na watu nyumbani.
kwenda wapi?
Kwenda kwa mfanya usafi wa kimataifa.
Nani?
Gai. Sasa wewe endelea kuzubaa. Utaishia tu kuzubaa hivyo hivyo na kuacha mtoto aondoke. Ah, tusogea. Wow.
Ebu.
Endelea na kazi yako. Ukiendelea kulia na Michelle, utakuwa umetangaza vita na mimi. Serena. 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 Waifu. Serena. Waifu. Waifu. Mke wangu. Waifu. Waifu. Waifu.
Daddy.
Mm? Sema na nakusikia.
Nimetoka kufuatilia kule chuo.
Mhm.
Nimepata UDSM.
Oh.
Yeah.
Hongera sana. Safi.
Hmm?
Mm, yeah, safi. Mm?
Safi ya safi, daddy.
Nzuri sana, nzuri sana. Si ulikuwa unafuatilia, umepata bahati, ume nani? Mm?
Sasa shoga yangu, hiki ndo chumba utakuwa unakaa kwa siku hizi. Sasa mbona kama uko sawa?
Siko tu sawa, yani taanzaje kuwa sawa ndugu yangu? Unajua nimezoea mazingira ya nyumbani kwangu. Hii sehemu nyingine ni kwangu.
Usijali, siku muda lakini. Kwa hiyo utakaa hapa siku 4. Nitakuwa nakuja kusalimia. So if you need anything, don't hesitate to tell me.
Nzuri lakini. Nimefurahi, nimependa. Really?
Niko naogopa. Yaani unasema nitasemaje mimi?
No, mimi nilikuwa nakutakia nani kila la heri upate.
Daddy, unajua nakupenda.
I love you too, you know. Mm.
Kwa yale yameisha.
Hamna shida tena. Mm.
I've never find a I never find a special date in my life than here.
Eh? Really?
Thank you so much.
Mm. Yeah, thank you. Mm. You know what? Have a seat.
Okay.
Ila ni promise. Degree ya pili na kuchagulia mimi chuo.
I promise.
Promise.
I promise. Yay!
Wow.
That was May.
Unaondoka?
Nitakwenda tu kujiandaa na sehemu naweza nikatoka baadaye.
Lakini umefurahi.
Nimefurahi. Daddy, if you're happy, I'm happy.
Yeah. Yeah. Okay, sawa. Mimi bado nipo.
Okay, see you later.
See you.
Bye bye.
Lakini sasa usithubutu kumpigia mume wako simu. Yaani ukimpigia simu Adrian ndio utakuwa umeharibu kila kitu.
Usijali. Hata hivyo simu yenyewe nimezima toka jana.
That's good.
Nashukuru sana.
Usijali, I'm here for you.
Labda nikikaa hapa akili yangu kidogo itatulia.
Itatulia na utapata muda wa kufikiria vya kutosha na ujue kama wewe Adrian anakupenda.
Sawa, ila wewe pia naomba usiwasiliane na Brand kwa sababu ukimwambia Brand yamefika kwa Adrian.
Aka. Naanzaje sasa? Yaani mimi ndo nipange deal alafu niende nikamwambie huyo Brand. Siwezi. Kwa hiyo muda umeenda, mimi naomba niondoke.
Sawa, usiku mwema.
Siku 4.
Usijali.
Ukiwa na shida nipigie, sawa?
Maisha ya bongo kutafuta siri nyingi michongo imejificha.
Karibu.
Bye.
Sema.
Asante. Vipi?
Safi, habari kutoka.
Nzuri. Kwema. Okay, na hizi pombe mashemeji.
Sorry, nisubiri.
Sasa hivi ninachokwambia hajulikani alipokwenda. Ameniachia tu ujumbe kwamba usimtafute, hujui anapokwenda.
Subiri mzee. Naomba kujua umempiga mdogo wangu, umemfukuza au umemfanya nini?
Sijawahi kumpiga makofi wala kumpiga kwa maneno, sijawahi.
Sasa kulikoni?
Unajua shetani ni ibilisi, labda pengine kuna mambo yake mengine
Yapi?
sijui. Unajua binadamu anaweza kumchukia mtu tu hivi.
Subiri. Subiri. Wewe nipigie hapa. Mama mmenivuruga sasa. Mambo yamekuwaje? Simu yake haipatikani.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Amesema nisimtafute kwa njia yoyote ile. Huwezi kujua, pengine kapata bwana mwingine.
Subiri. Shemeji. Naomba uniambie mdogo wangu yuko wapi.
Nakwambiaje? Hiyo ndio hali halisi.
Kwa hiyo kaamka tu asubuhi kaondoka.
Ndio maana nakwambia vishawishi viko vingi mjini hapa.
Shemu umempiga?
Hata kidogo.
Okay, suluhisho sio kunywa mapombe. Naomba twende tukamtafute mdogo wangu. Mimi najua sasa hivi yuko wapi. Najua anafanya nini huko. Twende polisi.
Tamtafutia wapi wakati mji jalala huu?
No. Twende polisi, twende Mocho tukamtafuta mdogo wangu. Wewe usinitanie. Bwana shemeji, naomba tuondoke.
Shemeji, kaa chini kwanza.
Afu unakunywa pombe umerelax kabisa hivi mkeo hayupo.
Unajua kama angekuwa amepata ajali asingeacha ujumbe.
Inategemea. Aya, unaweza kuniambia umemfanya nini mpaka katika huo ujumbe?
Nimekwambia hivi, huu mji una vishawishi vingi. Pengine kapata bwana mpya, amlaghai ndio hivyo.
Sasa na mimi nakwambia hivi, hivyo vishawishi sijui nini sitaki kuvijua. Naomba twende polisi kwanza, umeripoti polisi?
Sasa polisi, nitaripoti polisi mtu akaacha ujumbe nyumbani?
Huo ujumbe tunaenda kushawishiana sasa huko kwa polisi. Twende, twende.
Ngoja nikavae, ngoja nikavae, siwezi kwenda hivi.
Twende hivyo hivyo. Kavae na kusubiri. Fanya haraka we mzee huko. Hivi unajua Serena hayupo? Hivi unajua Serena sijui amepotea, sijui niseme ametekwa, sijui amefanywaje, mimi sijui. Unajua hayupo kwake.
Na nadhani kuna jambo fulani. Niambie.
Ni kweli kaka, kuna tofauti kati ya mimi na mke wangu. Kukaa karibu na polisi, kukaa karibu na mahakama sio kigezo cha sheria bwana.
Sasa sikiza nikwambie. Mimi peke yangu ndo najua Serena alipo. Inatakiwa ufuate kila nitakachokisema ndo utajua mke wako yuko wapi. Otherwise.
Ooh, ooh, yeah. Oh. Inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo, inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo. Macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke.